Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba mlango umefunguliwa ama mlango uko wazi. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika maisha yako halisia na mazingira yale ya kiroho. Hii ni ishara kubwa ya kwamba tayari kuna makubaliano ama kuna kitu ambacho umekubaliana nacho, lakini kitu hicho ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinakusaidia ama kinakuwezesha kuweza kurahisisha mazingira yako ya kazi ama kutengeneza mazingira ambayo unaweza ukafanikiwa. Ni kitu na ambacho ni kizuri, lakini pia ni jambo ambalo ni la heri zaidi pindi ambapo unaingia makubaliano na vitu ambavyo ni vya muhimu ama vitu ambavyo vinakuwa ni msaada katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kinachotakiwa unapokubaliana jambo ama unapojaribu kuweza kukubaliana na mtu mwingine kuhusiana na kitu fulani, basi hakikisha unaitunza hiyo nadhiri ama hakikisha unakubaliana na mazingira hayo katika hali ya kuweza kutunza uaminifu wako pamoja na huyo mtu ama mazingira hayo. Ni kitu ambacho kitazidi kuboresha mazingira yenu ya kuweza kupiga hatua kwa ukubwa, lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye umekuwa na matamanio makubwa ya kuweza kupokea ujuzi mpya, lakini pia na mawazo mapya. Ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu hii itakutengenezea mazingira makubwa ya wewe kuweza kufanikiwa, lakini pia hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kujifunza elimu mpya ambayo mwisho wa siku itakuwezesha wewe kuweza kupiga hatua kwa ukubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Kinachotakiwa ni kumtanguliza Mungu katika yote ambayo unakuwa unayafanya, lakini pia ongeza bidii pindi ambapo unapata ujuzi mpya, hakikisha pia unautumia katika mfumo wa maisha yako kuweza kurekebisha, kutengeneza na kubadilisha maisha yako. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi, lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna njia nyingi zinaweza zikafunguka pia kwa upande wako. Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo wewe utakavyokuwa umejipanga. Kama utakuwa umejipanga kwa uzuri zaidi, basi njia hizi zinaweza zikakuwezesha, lakini kama utakuwa umejipanga kidogo ama tayari una wasiwasi katika kujipanga kwako, basi njia hizi zinaweza zisikufikishe mbali zaidi hata kama zinakuwa zimefunguka. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujiamini, lakini pia fanya kitu ambacho ni cha muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakuwezesha zaidi kupiga hatua kwa ukubwa kubwa zaidi. Mtangulize Mungu katika yote, basi mafanikio utaweza kuyaona kwa ukubwa, lakini pia na vingi vitaweza kuja kwa upande wako. Kwa hiyo inatakiwa usiogope wala usisite. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna fursa ambayo basi inaweza ikakupeleka wewe kwenye nafasi nyingine ama sehemu nyingine. Kwa hiyo panapojitokeza fursa ama kunapokuwa na mazingira ya fursa, hakikisha unapambana na fursa hiyo, lakini pia hakikisha unakuwa ni mtu mwenye kujituma zaidi katika mazingira ya fursa hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwezesha zaidi kuweza kupiga hatua kwa ukubwa, lakini pia kupata nafasi nyingine mpya ambayo hiyo nafasi itakusogeza wewe kutoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine, ama tunasema utatoka hapo kwenda kwenye hatua mpya ambayo hiyo hatua kuweza kuyasogelea malengo yako kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo hii inategemea, inaweza ikawa imekuja kwa njia tofauti ama inaweza ikawa imekuja kwa mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utapokea baadhi ya mawazo mapya, lakini kuachana na hiyo basi utajifunza, lakini pia utatimiza kile kitu ambacho tayari kipo katika hali ya matamanio yako, lakini pia tayari kipo katika mfumo wa maisha yako, kifanyie kazi. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Lakini pia hii huashiria ya kwamba tayari ni mtu ambaye una utu ambao basi unatakiwa ama tunasema una utu ambao ni sahihi, ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo kupitia utu huu basi utakuwezesha wewe kuweza kufika mbali, lakini pia utakusaidia wewe kuweza kupiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba matamanio yako yapo katika njia ambayo inatakiwa, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye basi utajifunza kila wakati mambo mengi mapya ambayo yataongeza ujuzi na ufanisi katika mfumo wa maisha yako. Na hii inaweza ikawa ni katika njia ya mawazo tofauti, inaweza ikawa ni katika njia ya kufanyia kazi vitu vya aina tofauti. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna mwangaza unaweza ukajitokeza katika mfumo wa maisha yako, na huu ni mwangaza ambao utakuwezesha wewe kuweza kupiga hatua kwa ukubwa, lakini pia kuweza kuyasogelea mafanikio yako kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumtukuza Mungu zaidi, ama tunasema kuweza kuhakikisha kwamba unamtanguliza Mungu mbele huku ukiwa unafanya yale yote ambayo ni ya muhimu zaidi. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia zaidi kuweza kupiga hatua kwa ukubwa.
Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utafanyia kazi yale yote ambayo ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, na matokeo makubwa utaweza kuyaona.